Mwanamuziki maarufu wa muziki wa kizazi kipya Tanzania, East Africa na Afrika nzima kwa ujumla, Diamond Platnumz. Hivi karibuni amekuwa na tour yake ya kule Europe na ilikuwa imeandaliwa tokea mwanzoni wa mwaka huu, akawa ametoa ratiba ya nchi mbalimbali atakazotembelea na kuwakilisha Tanzania, kuwakilisha Swahili language kupitia muziki. Lakini siku hii ya jana amehairisha tour yake ya Europe 2020 kutokana na janga la kimataifa ambalo linaendelea saizi ulimwenguni kote, coronavirus, COVID-19. Labda nikupe tu story fupi kwa sababu mimi naishi huku Korea na ni mahali ambako pameathirika kwa kiwango kikubwa sana na hili janga la coronavirus. Kwa kweli hali inaendelea ni sio nzuri. Imekuwa ni miezi kadhaa sasa toka gonjwa hili limeingia na lilianzia pale China, na watu mbalimbali wakawa wanakimbia na kusafiri maeneo mbalimbali, na wengine wakakimbilia Korea. Kwa hiyo na ikatokea kwamba gonjwa hilo likaenea kwa kasi sana huku South ya Korea, na watu wengi sana mpaka sasa wameathirika. Lakini tunashukuru Mungu kwamba Wakorea ni watu walio makini sana. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda wanaendelea kuchukua tahadhari mbalimbali, na hata sisi tunaoishi huku tunachukua tahadhari mbalimbali kuhakikisha kwamba maambukizi haya hayaendelei mahali popote pale, na namba ambayo ya maambukizi ipo mpaka sasa inashuka, inapungua, na wengine kupona kabisa, na hatimaye gonjwa au janga kubwa kupotea kabisa. Labda niseme kwa sasa hivi Wakorea wamejitahidi sana, ni nchi pekee inayoongoza ambayo imechukua vipimo vya watu wengi sana. Imechukua vipimo zaidi ya watu 200,000 kwa muda mfupi. Wote hao wamepimwa na kutazama kama wana maambukizi au la. Kitu ambacho hata US hakijafanyika. Watu waliochukua vipimo ni wachache sana, wafikia hata 100,000, na nchi mbalimbali ambazo zimeathirika. Na mwanzoni wakati maambukizo yametokea, nchi hii ya Korea ilikuwa ni ya pili kimsingi. Ya kwanza ilikuwa ni China na South Korea ikawa ni ya pili, lakini kwa sasa South Korea ni kama ya nne vile, kwa sababu ya pili inachukua Italy na ya tatu inachukua nchi ya Iran, na South Korea inakuwa ni kama nchi ya nne. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niseme tu hali ni tete, hali si nzuri, watu wamejawa na hofu, na Watanzania mbalimbali wanaoishi huku pia na wenyewe pia tumejawa na hofu kimsingi. Watu hawatoki nje, kimsingi watu hawachukui public transportations like buses na train, na watu wanaogopa kimsingi. Ukienda sasa hivi madukani, ukienda kwenye coffee shops, ukienda kwenye supermarkets, ukienda barabarani, huwezi kuwakuta watu wanatembea. Lakini si hivyo tu, mashule mbalimbali yamehairishwa, zimefungwa, wanasoma tu online. Lakini pia hata makanisa yamefungwa kabisa, hatuendi kanisani. Pia wale watu ambao tunaenda kanisani, hatuendi kanisani kabisa, na ibada zote zinafanyika online. Na hii ni kwa sababu ikumbuke tu gonjwa hili lilikuwa kwa kasi sana hapa South Korea baada ya gonjwa hili mlipuko huu kuanza katika kanisa moja hapa Korea la hizi dini potofu, na wale jamaa walikataa kabisa kupimwa, na kimsingi ikatokea kwamba karibia watu wote, hata mchungaji wao, wote wakawa wameathirika na huu ugonjwa, na wakawa yani kama vile misimamo yao ikawa ni kwamba wasiweze kupima, wasiweze kuchukua tahadhari na watembelee maeneo mbalimbali ili waambukize watu wengi zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni wa imani potofu sana, na mpaka sasa hivi ninaposema Wakorea wengi sana wana hasira sana kwa sababu ugonjwa huu umesababishwa na wao, na hivi karibuni walitoa kiasi cha mamilioni ya pesa kuwapa government ili kwamba endelee kuwatibu hao watu ambao wamepata maambukizi, lakini government ilikataa kwa sababu wakasema kwamba ninyi ndio watu ambao mmesababisha haya matatizo yote yaanze ya kuja, na sasa hivi mnajifanya mnataka mtoe pesa, huku ninyi ndio mmesababisha haya matatizo yaje.
Kwa hiyo kimsingi hali ni tete, na sio tu South Korea lakini duniani kote hali ni tete. Vitu mbalimbali vimekuwa vinasimamishwa. Kwa mfano huko Uingereza mechi mbalimbali za Premier Leagues it has been postponed, na kwenye huko America kwenye NBA mechi mbalimbali zimekuwa zimefutwa. Lakini si hivyo tu, wamekuwa wanafanya mechi nyingine zimechezwa bila kuwa na audience, watu ambao wanaweza wakashangilia. Kwa mfano kuna mechi hivi karibuni imechezwa kati ya Manchester United na timu nyingine, wamecheza bila audience kabisa, hakuna mtu wa kushangilia, hakuna mtu wa kufurahia kabisa. Kwa hiyo hali ni tete, na labda niseme tu tuendelee kuchukua tahadhari. Na Tanzania najua maambukizi bado hayajatokea, lakini niseme tu Watanzania mchukue tahadhari sana, kwa sababu ni ugonjwa upo na unaenda kwa kasi sana. Kwa ujitahidi sana kuanzia sasa, usiweze unaposalimiana na watu hakuna handshake, msishikane mikono, msikumbatiane na watu, na mjitahidi sana kuosha mikono yenu kila mara kwa mara. Lakini si hivyo tu, mkiweza kupata mask basi mpate mask pia ya kufunika pua na midomo yenu. Lakini pia mjitahidi sana kuhakikisha kwamba mnakaa katika hali ya usafi ili kwamba ugonjwa huu usiweze kukua kwa kasi kama vile unavyoendelea. Nchi hizi za wenzetu wanaweza sana kucontrol, kwa hivyo wanajitahidi sana ili kwamba ugonjwa usiweze kuwashika watu wengi. Lakini tunamwomba tu Mungu kwamba huko Afrika, hususan nchi yangu Tanzania na nchi nyingine za jirani, basi watu wawe makini, na kama vile Mheshimiwa Rais ameshatangaza siku ya jana kwamba watu wawe makini. Kwa hiyo natumai kwamba watu wote watakuwa makini kwa ajili ya katika kipindi hiki kigumu. Basi hizi ni updates tu chache ambazo nimewaletea, lakini hapo baadaye tena nitawaletea updates nyingine kutokana na ugonjwa na vitu gani ambavyo vinaweza kuendelea au vitu gani ambavyo vinaweza tukaendelea kuvichukua ili kwamba tusiweze kuathirika na janga hili la coronavirus. God bless you and may God keep you all safe. Swahili Nation, Swahilitotheworld.